Kwa hiyo jina anaitwa Masudi Amadi Kandolo, mwenyekiti wa mashabiki. Mechi ijayo tunawaahidi watu ushindi, kwa sababu mechi zilizobaki imebaki mechi moja, tunacheza na mkubwa Yanga, naye tunampa salamu Yanga kwamba hapa kwetu hajawahi kutoka mtu. Hapa kwa utangulizi, hapa ndo Mbarali, hapa ndo inazaliwa EFFC, hajawahi kutoka mtu. Kama mna kumbukumbu, tunavyopanda ligi tumecheza michezo 11 na yote tumeokota. Kama Yanga atatoka hapa ataharibu mwiko, na hilo haliwezekaniki. Hatuharibu mwiko hapa.
Je, mna uhakika wa kubaki ligi kuu?
Uhakika wa ligi kuu upo mkubwa. Labda nikutoeni mashaka. Kwa nini tunasema tunabaki ligi kuu? Timu sasa iko vizuri, usajili kama mnavyouona uko vizuri, fedha tunayo, kila kitu tunacho. Kwa hiyo mwalimu, tumepata mwalimu safi, tena mwalimu bora, mwalimu mwenye uwezo. Hata ukimpa wachezaji wa timu za ligi kuu daraja ya kwanza, ukimleta ligi kuu, mwalimu anapata matokeo. Nyi wenyewe shahidi. Mashabiki wamepungua kutokana na msimu huu ni msimu wa shambani. Kwa hiyo wengine wana shughuli za muhimu shambani ambazo wanashindwa kuiacha kwa sababu muda unaochezwa game ndio muda ambao watu wanakuwa wanamaliza vipimo mashambani. Lakini mashabiki, kwa kuwa timu imerudi nyumbani, mashabiki kama mnavyotuona leo tuko wengi tofauti na game mbili za nyuma.
Mbali ya Mfipa ni shabiki kindakindaki wa Ihefu Sport Club. Buyu kwa lugha ya kikwetu ni utabiri, ambapo nilimtabiria kana kwamba ambaye ni shemeji Joseph Kinyozi angeweza kufunga goli, na ni vile vile nilitabiri kana kwamba goli la kwanza litafungwa kipindi cha kwanza, na ndo matokeo yamekwenda vile vile. Na mimi si mimi, ni hichi kibuyu. Hichi kibuyu kina mizimu ambayo inaweza kuniambia, kwa mfano kama usiku wa leo niliambiwa Joseph Kinyozi ambaye ni shemeji atafunga goli kipindi cha kwanza, na ndo matokeo yalivyokuwepo na hakuna mtu aliyebisha. Huyo mdudu kwa lugha ya kikwetu huku anaitwa ngobi. Huyo ngobi akisaidiana na mizimu ni wajumbe wazuri wa kuimarisha na kukutanisha nafsi za watu waliotangulia mbele ya haki na kuleta jibu kamili la matokeo au jambo lolote linalokwenda kutokea. Kinasaidia kwa namna moja ama namna nyingine, kwa maana kuwa kimefanya kazi.
Baraka Aden Kiamba ni mshabiki wa Ihefu Sport Club. Matokeo leo tumeyapenda na kiasi kikubwa tunayahitaji sana na ni mazuri sana, na tumelizika mashabiki wote baada ya kupata pointi 3 za nyumbani. Timu kwa sababu imerudi nyumbani kucheza nyumbani, mashabiki sisi tumefurahi, na kwa sababu inatuletea mafanikio, timu yetu inatuwezesha kupata ushindi tukiwa nyumbani, na tunaomba kwa Mwenyezi Mungu kwamba tuendelee kuturehemu, tuendelee kupata ushindi zaidi tukiwa hapa nyumbani, hata ugenini pia.